Juma Nature anakunywa sana pombe.
Siwezi kukupinga. Na wengi nimewatoa kwenye muziki mpaka kwa matajiri kwa kupitia pombe hiyo hiyo.
Safi sana.
Mashabiki wangu wenyewe wanakunywa. Sasa mimi nitashindwa kunywa, tutaelewana kweli?
Haki Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
PTVTANZANIA, PTVTANZANIA.
Muziki wa Singeli umekuwa na ushindani sana. Sasa hivi kila mtu mzee ana jimbo lake. Wewe mzee jimbo lako lipo wapi? Yaani wewe jimbo lako ukiingia tu huyu MC Baraka ingia.
Na mimi sina jimbo, mimi popote nikiingia nafanya kazi yangu kama ilivyokuwa. Kwa hiyo mimi popote kambi, popote natimua, ni sina jimbo.
Bwana, muziki wa Singeli sasa hivi kuna watu wanajiita making, wengine wafalme, wengine majere, wanajiona wao ndio wamefika zaidi kwenye muziki na wapo next level. Wewe unaongeaje?
Hamna, unajua kwanza mziki, heshima ya wanza mziki watapewa kama heshima yao kama wanavyopewa, kama tunavyoheshimu, kwa sababu wao ndo wameanza mziki. Ya, hata sisi pia tuliofuata kati unaweza kusema tuna nafasi kubwa au tunaupambania mziki kwa nafasi kubwa kuliko hata hao ambao wameuanzisha mziki. Ukiangalia mziki wa Singeli, watu ambao waloupa heshima sana na watu ambao wamefanya vitu vikubwa sana kuliko hata hivyo vitu vikubwa ambavyo wamefanya watu ambao wapo toka kitambo kwenye game, ni wasanii ambao chipkizi kwa wakati huu, yani sio kwa mwaka huu, kwa mwaka jana ni chipkizi. Ya, kwa hivyo tunaendelea kulisongesha gurudumu mdogo mdogo, na mwaka huu na hivi mwezi wa 6 natarajia kuachia albamu yangu.
Bwana MC Balaa, kuna watu nimepata malalamiko, MC Balaa ni msanii mmoja ni mkubwa sana. Lakini MC Balaa je kuacha usela hata kwenye nyimbo zake ana akili bwana, mimi usela siwezi kuacha. Kwa nini MC Balaa hawezi kuacha usela kabisa?
Amna, sio kweli. Na hata ukifuatilia 100% ya mtu ambaye unajua Singeli watu wanachukulia ni muziki wa kisela wa kiuni. Hata ukifuatilia nyimbo zangu, katika mtu ambaye anawabadilisha wauni ni mimi hapa. Na asilimia kubwa sana kuwabadilisha wauni. Nyimbo zangu 100% kama hujazisikiliza vizuri tu, ila ukizipa sikio utazielewa. Ni mtu ambaye nawabadilisha na kuwatoa wauni katika namna fulani na kuwapeleka katika sehemu fulani, kwa sababu mpaka sasa hivi watu wanaamini muziki wa Singeli ni muziki wa kiuni, unajua. Lakini mimi najitahidi kuubadilisha vile vile kutokana na maudhui. Hata ukiangalia nyimbo zangu zina maudhui, zina story ndani yake, sometimes zinaelimisha. Kwa hiyo huwezi ukaniambia nyimbo kama Utajibu Nini na ina ni usela, hapana kabisa. Utajibu Nini ni nyimbo ambayo inaelimisha, ni tofauti na mtu, tofauti na masela na watu wengine, kwa sababu hata msela yenyewe mtu kama watu wa kawaida, si unajua. Lakini ile Utajibu Nini anaweza kusikiliza mtu tofauti na kijana kama mimi, sijui unanielewa, japo ni muziki wetu wa Singeli. Yeah.
MC Balaa, forget kidogo. MC Balaa, kuna kitu ambacho mimi natamani kujua sana kwako. Kwa nini mziki wa Singeli umesema umekuwa wa mafumbo kama taarabu? Yaani kila MC utamsikia mwenzake akiwa back stage utalisikia dongo, kama sio dongo basi utasikia kwenye nyimbo ataingiziwa MC Balaa kafanya hivi. Utasikia wewe sijui nini vipi mzee wangu.
Amna, basi tu sometime unajua, na hiyo ni kwa wachache sana wewe. Mimi sijawahi kufanya hicho kitu. Mimi hata wasanii 100 backstage, mimi nitafanya show yangu ambavyo jinsi nimepanga, nitafanya show yangu jinsi ambavyo vile nilitaka kufanya, na nikishamaliza na naondoka, kwa sababu sijaja pale labda kwa ajili ya kusema nije pale kwa ajili ya labda kuna msanii fulani nikifika pale labda niimbe hivi nimke, hapana. Kwa sababu mimi nafanya muziki wangu, kila mtu ana muziki wake, kila mtu ana mashabiki zake.
Wasanii gani wa Singeli ambao unafanya nao mziki wa aina moja ambao unaweza ukakaa ukasikiliza kazi zao na ukawafuatilia pia?
Kusema ukweli mimi kila msanii ambaye wa Singeli, sio Singeli, sio Bongo Flava, ni mimi nasikiliza nyimbo zao, kwa sababu msanii kama msanii huwezi ukawa unafanya muziki afu usikilizi vitu vya ambavyo anatoa wenzio. Sometimes unaweza taka una maswali, kuna vitu fulani vikakupita yani, kwa sababu unajua muziki tunaofanya wote ni mmoja. Kama muziki wa Singeli tunaofanya wote ni mmoja na tunapambania kombe moja, lengo ni kufikisha muziki ambapo tunataka ufike, tunastahili ufike. Kwa hiyo kila mtu anafanya kile ambacho ana uwezo nacho, kila mtu anafanya kile kitu ambacho kakifikiria na anaona kabisa hichi kitu kwamba nikikifanya natimiza malengo yangu kusogeza mziki sehemu fulani au vile vile kujisogeza na mimi mwenyewe sehemu fulani.
Okay. Nakuja remix ambayo ulifanya na Marioo ilibadilisha vipi maisha yako ya mziki wa Singeli, lakini career yako pia kama msanii?
Da, Nakuja Marioo bwana, kusema kweli imebadilisha maisha yangu kiukubwa sana. Unajua Marioo sio msanii mdogo. Marioo ni msanii mkubwa, hata mimi mwenyewe Wakati ameniambia anaipenda ile nyimbo anataka tufanye kazi, sikuamini yani kwamba brother akasema vile, kwa sababu hata mimi mwenyewe katika wakati ule nilikuwa bado yani bado sina uwezo wa kuimba naye brother, lakini kwa sababu brother alijua kwamba mimi nina kitu na ile ngoma ni kubwa, aliona, so unajua, na akaelewa kwamba mdogo wangu ana kitu, tukafanya ngoma na imefika mbali na mafanikio ni makubwa sana, kwa sababu hata sasa hivi ukimzungumzia BALAA MC, umzungumzii BALAA MC kama ule wa zamani, unamzungumzia BALAA MC mwingine. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa, Mungu anasaidia. Tuna uwezo sasa hivi wa kusaidia familia zetu, kwa hiyo mafanikio ni makubwa sana. Mungu anasaidia kwa sababu kuna hawa wasanii wengine wa Singeli toka wameanza mpaka sasa hivi wamefikia hapa, lakini unajua hata kama hivyo hata unakuta hata life lao la mtaani la kwa hiyo mimi nashukuru sana Mungu na imani nitaendelea kufanya vizuri.
Bongo kuna rebo tatu kubwa.
Yeah.
Upo tayari kusaini rebo gani? Kuamsha tu mwanangu unaenda kusaini.
Mimi lebo yote na saini ni, lakini ni kwamba si saini kwamba mimi nitoke nikakae katika lebo fulani labda ile lebo inishikilie mimi kwamba mimi nitasaini mkataba, lakini kwamba tufanye kazi kwa sababu mwenyewe nina lebo yangu, najua naishi na sitaki kipaji yangu na watu ambao wapo nyuma yangu wananitegemea mimi yani. Yeah, na SMS Music na Vinanda Classic wote wananitegemea mimi unajua. Kwa hiyo lazima mimi nifanye nao, lazima lebo yote kubwa ambayo itakataka mimi. Kwanza naziheshimu lebo kwa sababu ni kubwa, zipo juu zidi hata mimi unajua. Kwa hiyo mimi nitafanya kazi, nitaingia nao mkataba kwa njia ya kufanya kazi ili na mimi niweze kusaidia lebo yangu na watu ambao wapo nyuma yangu.
Ndugu yangu huyo aliwapiga pale boom player pale. Si kama unanielewa. Haijawahi kutokea mziki wa Kisingeli unapata mabilioni ya wasikilizaji, si umeelewa? Kwa hiyo mziki umefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Nazungumzia Bongo Flava, nazungumzia hip hop. Ndugu zangu Kisingeli, kwa wataarabu na watu wengine bado wako kwenye level ile ile, inabidi tuwaombee. Na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nawapenda sana watu wa taarabu, nawapenda sana watu wa dance, na nimekuwa nikiwatembelea kwenye show zao. Natamani na wao wao kwenye hii linki ambayo vijana wengine wanaishi, si umeelewa? Kwa hiyo 2021 kwenye mziki wa Bongo Flava, mziki wa hip hop, mziki wa Kisingeli, yani usongee, tumekuwa tunaongoza East Africa, si umeelewa? Tunaipiga ile Afrika, wanatusumbua tu wakina Wizkid, si umeelewa, wakina namna gani, lakini huku tuna majemedari na mnaelewa, wakina Zuchu wanapasua watoto wa kike, wanatengeneza historia kubwa kwenye huu mziki.
Bwana
Diamond sitaki kumzungumzia kwa sababu mtasema namna gani, huyo tumwache, kwa sababu yeye mwenyewe anajibeba, anajitosheleza, hahitaji hata kumzungumzia. Rayvanny mlimuona kwenye nominees, kwenye tuzo kubwa, sio kama mnanielewa, lakini sio kama mnanielewa, sio kama mnanielewa.
Konde Boy, Harmonize.
Harmonize naye amefanya vizuri kwa kiasi chake, kwa kiasi chake amefanya vizuri, na by the way tunamwombea aendelee kufanya vizuri kwa sababu hata Alikiba, mbona umemtaja Harmonize peke yake? Nataka kuleta uchama hapa, sio? Alikiba naye kafanya vizuri, Mwingine nani? Weusi nao wamefanya vizuri, na Weusi wamemaliza mwaka 2021 wakisema kwamba wao ndo ajenda kuu kwenye hip hop. Yaani kwamba huwezi kufanya chochote cha hip hop lazima wazungumzie. Sijui nyewe kama mnaliamini hilo. Mnaliamini? Blaza, wewe unaamini kwamba Weusi ndo ajenda kuu 2021?
Mimi naamini.
Sasa Mike, mbona unaongelea pembeni?
Juma Nature anakunywa sana pombe.
Siwezi kukupinga. Na wengi nimewatoa kwenye muziki mpaka kwa matajiri kwa kupitia pombe hiyo hiyo.
Safi sana.
Mashabiki wangu wenyewe wanakunywa. Sasa mimi nitashindwa kunywa, tutaelewana kweli?
Acha Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
PTVTANZANIA, PTVTANZANIA.